This is TV47 News Now. I'm yours truly, Stanley Nyaringita, here to update you what has been happening in the country and globally. First, the highlights. At least one person has been confirmed dead and seven others left nursing serious injuries on tragic road accident in Kaburengu along Eldoret Malaba Highway last night.
Wakati hiyo gari ilikataa na imekuja imegonga hizi zote, kuna wenye wamevunjika miguu, watoto wetu wameumia, madriver wa lori zote wamekufa papo hapo.
Also, parents at a school in Laikipia County are up in arms over a worrying increase in theft of school material, with the protest resulting in the closure of the school as authorities investigate. And are you a hardcore soccer fan? Well, the UEFA Champions League trophy will be in Kenya from 1st to 3rd of May this year as part of our world tour, and it will be accompanied by a mystery Manchester United legend. Right, good afternoon. We start off on some sad note here. At least one person has been confirmed dead and seven others left nursing serious injuries on tragic road accident in Kaburengu along Eldoret Malaba Highway last night. So according to the witnesses, the lorry which was driving uphill experienced brake failure, causing it to roll over other vehicles, among them a school bus. The locals confirmed that the area has been experiencing a series of accidents due to the poor road conditions. They are now calling on the National Transport and Safety Authority, NTSA, to mend the road.
Hii gari imetoka mlima ya Chimoi na ilikuwa imekataa kwa ile mteremko. Wakati imekataa ikikuja na ikapatana na zingine zenye zinapanda, Nissan imekuwa pale, lori imekuwa inapanda juu ya kokoto na pasi ya watoto wanafunzi wa shule. Sasa wakati hiyo gari ilikataa na imekuja imegonga hizi zote, kuna wenye wamevunjika miguu, watoto wetu wameumia, madriver wa lori zote wamekufa papo hapo.
Hii barabara yetu imepoteza watu, tumepoteza watu wetu sana. Sasa hivi tuko hapa, serikali imefika hapa, mtu angali ndani. Sisi tunataka huyu mtu atolewe, tunataka huyu mtu atolewe hapa ndani. Tumetaka tutoe, wanasema ngoja kidogo. Tunasikia uchungu sana tukiona mwenzetu akiwa hapa ndani. Tunataka huu mwili utoka hapa ndani ndipo tujue the way forward. Na maaskari wakuja watusaidie kutoa. Tumekuwa na Nissan kutoka Bungoma, tumekuwa na trela mbili, ile ambayo ilikuwa inatoka Eldoret na kuna trela moja ilikuwa inatoka wapi? Bungoma. Kuna basi moja imekuwa na wanafunzi ile ya Nandi. Iko hapa, iko hapa. Wanafunzi wamekuwa ndani. Sasa hivi watoto wamefungua shuleni, wamemaliza muhula wao kurudi nyumbani, wanaenda shuleni, wanapata ajali.
Yangu hii tunahitaji msaada kutoka kwenu, mkuje nyinyi wenyewe mjionee mara hii. Inatakana mahali mlipo, ilitakana saa hii muwe mmefika hapa. Hakuna kulala usingizi. Mkuje muone wale majeruhi ambao wamelala hapa. Kuna trailer ambayo imelalia majeruhi ambaye amelala hapo, ndugu yetu. Hawajamtoa mpaka saa hii. Maskari wametorokea mbali. Maskari wamesimama mbali.
Right, some disturbing news here, and concerned neighbors in Isiolo have come out to ask for donations from the public to aid the medical support of a 35-year-old man who, get this, amputated his own genitals while under heavy influence of a cocktail of drugs. So the man who is admitted at a local rehabilitation center is the second case the facility has handled in 1 year. This is according to Collins Shaban, a lead psychiatrist at the center. So the man, whose name is concealed for privacy, is currently receiving treatment at Betami Rehabilitation Center in Isiolo. Shaban said the patient underwent a drug test and was found to have been excessively abusing miraa, bhang, tobacco and antipsychotic drugs.
Was diagnosed and assessed, and he was found to have substance use disorder. The client came in a condition where he had amputated his penile. From then, we've been able to stabilize the client. He's put him on medication for substance use disorder.
Right, quite sad news on that particular bit. We do definitely apologize for that sound hitch, but then we'll be giving you more of that story on our subsequent bulletins. From Isiolo County right now from Isiolo to Nairobi, and the residents of Tasia Kwandege, who were victims of fire over the weekend, today received donations including 50 mattresses, 96 blankets, and 230,000 cash shillings cash to aid them in their fresh start after losing all to the fire that reduced at least 94 houses to ashes. The local member of parliament, James Gakuya, who visited them this morning, urged the Nairobi County government to utilize disaster funds for various catastrophic victims within the county. The residents have expressed frustration with the county firefighters for their delayed response to the inferno.
Poleni sana kwa janga hii. Hii ni jambo ambayo ni jambo ya kilio kuona watoto wako nje, wamama wako nje, wazee wako nje. Lakini tungeuliza, kwa maana tuko na governor tulichagua na kura zetu, na yeye ako na kitati inaitwa Disaster Management Fund. Hiyo fund inafika kwa wananchi waathiriwa wakati na wakati na mapema. Sasa ikiwa ni siku tatu hatujaona governor ama kutumana atumane hapa, kwa sababu si lazima akuje, si akitumana msaada itafika. Kwa hivyo
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, kweli ama uongo? Pasu karibu Embakasi, sisi tuko na nguvu, tutafanya kazi na Mungu tumuaminie yote, Mungu ndiye anapeana uongozi. Asante sana kwa kukuja kutufariji, na tunaomba watu wetu wale wamechomokewa ni wengi kuliko ile listi mko nayo. Ni watu 94. Ukweli ama uongo? Pasu, asante kwa kukuja na hiyo kidogo, lakini tunaomba pia, maana wewe ndio tunaona, uende utuongezee tafadhali.
Kwa majina naitwa Angela Mikali. Mimi ni mmoja wao wenye walichomekewa na kila kitu. Moto ilianzia pale hivi. Penye moto ilianzia ndio gari ya kuzima moto ilikuja, lakini ilikuja bila maji. Venye ilikuja bila maji, hii moto ingezimwa. Venye sababu gari ya moto ilikuja kama hii plot ya kwanza ishaanza kuchomeka. Ilikuja kama haina maji. Magasi zikaanza kulipuka kulipuka, ikachoma hadi hiyo side nyingine. Hatukuwa na kitu chochote, ungeokoa kitu.
Vitu zisichomeka, watoto. Ilikuwa masaa 2 ya usiku mpaka saa 9 ya usiku ndio moto ilikuja kuzima. Wazima moto walipokuja, serikali walikuja mara ya kwanza hawakuwa na maji, moto ndio hiyo imeendelea, watu walitoka juu wakiruka chini.
Right, to some party politics now, and several current and former members of County Assembly in Cherangany constituency, Trans Nzoia County, have left Ford Kenya Party and joined DAPK Party. Led by former MCA Mosiet Ward Bernard Aliangana, they stated that the decision was driven by dissatisfaction with how the Ford Kenya Party has been managed. He added that they are dissatisfied with the political agreement within the government, citing that the party failed to deliver on the promises it had made to its supporters. Receiving the defectors, the deputy leader of DAPK party, who is also the governor of Trans Nzoia, George Natembeya, stated that their current goal is to reshape the political dynamics of the western region of the county.
Mimi nilikuwa mwandani wa ndani kabisa wa Moses Masika Wetangula. Hata kama ni kwenda kwa mganga, tungeenda na Moses Masika Wetangula. Na yule mganga ambaye tulikuwa tunaenda na Moses Masika Wetangula aliniita akaniambia, toka huko sasa, kingpin wa Trans Nzoia, Kenya mzima, Luhya community ni George Natembeya. Ndiposa leo nimeamua kutoka ndani ya chama cha Ford Kenya na kuungana na gavana ambaye ni kingpin wa jamii ya Waluhya. Katika meza ya William Samoei Ruto, mimi nilikuwepo na Mheshimiwa Chris Wamalwa. Tuliambiwa kwamba kama jamii ya Waluhya tutapewa 30%. Leo hii Moses Masika Wetangula ukuja Trans Nzoia, mimi nataka kukuuliza 30% ya jamii ya Waluhya iko wapi? Tunaongea kwa uchungu, maana Moses Masika Wetangula umetuangusha kama jamii ya Waluhya.
Tunataka sasa kufungua barabara. Wale watu wetu ambao walikuwa na ile attachment kubwa sana kwa chama ya Ford Kenya hadi chama chetu, tunawaambia kwamba waanzilishi wa familia ya Ford wote waliisha, wale wa Ford asili, Ford Kenya, Ford People, mambo ya Ford ilikwisha. Tunataka kuwe mara ya mwisho sisi kama Trans Nzoia na Bungoma, mahali hapo ndio bado kuna mambo ya Ford Kenya. Tubari hii maneno na tumalizane nayo, tukuwe na chama chetu kipya. Ile siku tunaenda kwa ile meza ambayo huwa tunaongea, tutaenda kama jamii moja.
Right, let me take you to Laikipia County now, and parents at Iriuko Comprehensive School have staged a protest following an increase in theft, which include several computers and laboratory equipment going missing at the school. The parents staged a protest outside the school located in Tigithi Ward before forcefully entering the school, where they ordered the students at the school to return back home. The parents have called on the Ministry of Education to intervene and investigate why the head teacher was allowed to retire before the theft investigation was completed and for those found guilty to be charged.
Tuliitwa mkutano tarehe 29 mwezi wa Januari, tukaarifiwa ya kwamba kuna vitu ambazo, kuna vifaa za shule ziliibiwa ama zikatoweka na njia isiyoeleweka. Tukauliza mwalimu ni kufujwa ama kulifujwa ama ni kuliendaje? Akatuambia haikufujwa mlango wala dirisha wala kukatwa mabati. Tukamuuliza ilipotea na jinsi gani? Akatuambia kwamba mwenye kuiba hizo vitu alitumia kifunguo. Tukamuuliza, nyinyi, wewe ndiye kinara wa shule, wewe ndiye responsible wa hii mambo yote, nani anakuwa na kifunguo? Akatuambia yeye mwenyewe funguo ni tatu, yake kinara wa shule, naibu wake pia, na kuna huyu anajiita Shiarede, anaitwa Wainoga. Wao watatu wako na kifunguo. Sasa mimi nikamwambia nyinyi watatu, ama wasasi wakasema wao watatu ndio washukiwa. So akatuambia huyu deputy wake akasema tusijali tuende, lakini muda baadaye watatuita ndio watuarifu mahali investigation imefika, kama vyombo imepatikana ama bado.
Hizi shule imefika kiasi imeibiwa kila kitu, na sisi ndio tunagharamia. Kama ni ng'ombe hiyo imesemwa hapa, ng'ombe, laptop na sola, matanki ya maji ya 10,000 liters imeenda hivyo. Sasa tunajiuliza kama sisi kama wazazi, kweli tutaweza kuwa tuna gharamia ile gharama, lakini inapotelea kwa shule? Tunajiuliza, Minister of Education iingilie kati tukagulia hii shule kati ya hii eka 21 ziko ama haziko.
Right, some business matters here, and Kenyan businesses have been urged to leverage on opportunities present in the China import and export currently happening in the capital, despite U.S. tariff blow to the Asian country, to source for quality goods, explore new markets, and strengthen trade relations with China. Ronald Meru, the chairperson at Trade and Economic Diplomacy at Kenya National Chamber of Commerce, says China is still provides quality goods for the local consumers with an easy business-to-business connection that don't eat into profit margins.
Very good opportunity for practices like value addition, technology transfer that is going to be showcased there in China.
The government of China is committed to fostering trade and investment between our two nations. Through platforms like the Canton Fair, we aim to support Kenyan businesses in expanding their access to high-quality goods, technologies, and expertise, all of which contribute to Kenya's economic development and industrialization goal.
During the Canton Fair, they'll be able to see different products in different phases based on their interest.
Right. Meanwhile, the Minister of Health and the Social Health Authority Board maintains that no money is lost from the SHA contributions, with the SHA CEO Robert Ingasira saying SHA has 6 bank accounts and a specific M-Pesa account that the money is used to pay hospitals.
Love the noise that is coming again in some of the areas we are seeing is about the fraudulent issues, the leakage of resources. Now we are able to track. We are able to track and hold accountability. Whenever we see there's a spike, there's an outlier in the facilities that are receiving and we are having a huge amount of money, we can always ask what is going on here and carry out exhaustive investigation, you see? And so with this system, we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability. And that's why we are saying again and again, it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize, and then identify if there have been any challenges. And then if they are there, then the providers can come up, let's take it up, let us discuss, let us deliberate. But we want to be very open to all Kenyans when it comes to payment, yes? And we want to fight corruption, first of all, dealing with the concerns that have been.
Right.
To sports news now, football fans, buckle up for this. The UEFA Champions League trophy will be in Kenya from 1st to the 3rd of May this year as part of our world tour. So a Manchester United legend will accompany the trophy as football fans in Kenya will be offered a unique viewing experience of the UEFA Champions League trophy. The campaign is known as Cheers to the Hardcore Fans, and it was launched in Nairobi on Tuesday night. The tournament is currently in round of 16 first leg, and last night Real Madrid beat Atletico Madrid 2-1, Arsenal clobbered PSV 7-1, Aston Villa saw off Club Brugge 3-1, while Dortmund and Lille settled for 1-1 draw. Tonight, Bayern will host Leverkusen, Benfica will entertain Barcelona, while Liverpool will be away to Paris Saint-Germain.
Our Champions League campaign this year will be bigger, bolder, and better. And this is the kickoff for a 3-month campaign. We're starting tonight with the round of 16. It's very unlikely that we'll see Arsenal in the final viewing, but it's even more unlikely to see the Belgian team playing tonight in the final.
Today we start, but the climax is 31st May 2025. We will have a big experience. Look out for a very nice, nice final viewing experience.
Right, that is definitely where we wrap it up for TV47 News Now. I have been yours truly, Stanley Nyaringita. We meet at 9 p.m. for the marketplace, matters business and all that. All this particular news, definitely catch us on our social media platforms. Have yourself a wonderful Wednesday afternoon.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.